Mstari wa pili mpaka mstari wa 5. Neno la Mungu, sijui kama media ilishakuwa tayari. Ufunuo sura yake ya 3. Tutaanza aya ya 2 tunafika aya ya 5. Bwana asifiwe.
Amen.
Nitapenda msome kwa sauti. Inyote macho yenu ielekee ubaoni. Tunasoma katika jina la Yesu. Twende.
Uwe mwenye kukesha, ukaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Amina.
Kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia,
Yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwizi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Amen.
Lakini unao majina
Machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili.
Amina. Uwe mwenye kukesha ukaimarishe mambo, na alishakupa ruhusa ya kukesha. Uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Mungu Baba yangu na mbele ya malaika zake. Ni neno la Mungu, lichapie makofi makubwa. Unaweza keti sasa. Somo letu la leo linasema tengeneza yaliyopungua ili ustahili mbele za Mungu wako. Tengeneza yaliyopungua maishani mwako ili ustahili mbele za Mungu wako. Kuona tutakuwa na muda fulani ya kuomba Mungu, ninahisi kwamba nitatembea kama mwalimu ili nipate kuenda haraka kidogo. Nizungumzie nukta sufuri, niseme tu kidogo kuhusu kanisa la Sardi. Kanisa la Sardi ni mojawapo ya makanisa 7 ya Asia Ndogo, yale makanisa ambayo Mungu aliyaleta kwa ufunuo wa Yohana ili yawe mfano na kielelezo ya karne zote zitakazofuata mpaka hapo kanisa litanyakuliwa. Ni kanisa ambalo muonekano wake wa nje ulipendeza, ila ilikuwa tofauti na ndani kabisa. Yaani nje kanisa la Sardi lilijengwa kimaridadi, ambalo inafikiriwa lilianza kwa karne ya kwanza ya umuhula wetu baada ya Kristo, ambalo Lilikuwa kwenye kilima kilele yenye kuinuka kidogo, ambalo lilikuwa linaonekana kwa macho ya kila mtu. Inafikiriwa humo ndani mlikuwa matajiri wengi sana, ambao utajiri wao ulitokana na mambo mawili. Moja, kilima cha Sardi kilikuwa chenye mchanga wa dhahabu. Mbili, walikuwa na maizine ambazo ilikuwa zinatengeneza male au yenye kutaka kufanya manguo, na kwa njia hii utajiri wao ulinyanyuka zaidi. Kanisani ilipambwa kimaridadi ajabu, yaani mali yao vile vile ile kilima ilikuwa na mali, na ndivyo kanisa la Sardi lilikuwa na mali. Walikuwa ni watu ambao hata kama walionekana wanajitolea kwa mambo ya kiroho, lakini walikuwa watu wa mwilini. Nje yao haikutafsiri ndani yao. Siamini kama tuko pamoja na media. Tuko pamoja? Ye niko nazungumza pale, Mungu mnaisoma ubaoni. Haya. Nje yao haikutafsiri ndani yao. Japo kinachotakiwa kwetu sisi, inaomba nje yetu itafsiri na ndani yetu.
Amen.
Ina maana atakayetuona vile anatuona, vile tunaimba, vile tunaomba, ina maana ni tafsiri ya ndani ya maisha yetu.
Amen.
Hivi ninasimama hapa nikihubiri, inakuwa ni tafsiri ya iliyotangulia kwanza ndani ya maisha yangu. Niendelee nionyeshe nukta ya kwanza, namaliza ingilio. Kulingana na somo letu ambalo linasema unatakiwa kuimarisha yaliyopungua maishani mwako ili ustahili mbele ya Mungu aliyekuita. Nukta yangu ya kwanza inataka igusie juu ya kuimarisha yaliyopungua. Tukizungumza kuimarisha yaliyopungua, vema kwanza utajijua kwanza we mwenyewe binafsi. Huwezi kuelewa ipi utankuraje na ipi utaimarisha ikiwa haujielewi kwanza. Ina maana katika kujielewa utakuwa na sehemu mbili ya maisha yako. Ya kwanza utajiuliza, ipi imekamilika ndani yangu? Tangu pale nimeokoka na kubatizwa katika maji mengi, ipi ambayo iliyo kweli imeimarika? Ipi ambayo hata na mimi mwenyewe ninaweza kujipa alama na ninasema nimeweza hii. Shetani anaweza kunishinda kwa mengine, lakini hii nimeiweza. Ukristo ulio wa kweli inatakiwa evaluation kila siku itwayo leo, anajievalue. Lakini katika evaluation ya kwanza hakikisha kwanza ipi ninaanzaga kuiweza. Iko sasa sisemi vizuri? Lazima utahakikisha kwanza katika maisha yangu dhambi gani nimeiweza. Ina maana sio tena inaniweza, lakini mimi ninaiweza. En d'autres termes, katika maisha ya Ukristo, Mkristo anatakiwa ahakikishe kuelewa dhambi ipi ambayo hata ivimbe, hata inenepe, hata imkute mundoto, hata imkute mumawazo, hata ije kwa mafikiri, hata waisukume kama wachawi wanasukumaga na dhambi sielewi, lakini inatakiwa muevaluation ya maisha ya Kikristo uelewe hii nina uwezo ya kuiambia hapana.
Amen.
Ninazungumza, ninasema kama hauyafikia ile nevule mu maisha ya Ukristo kuhakikisha kuelewa, we peke kujipa alama kujua hata niende muinchi yenye hii zambi ndio maisha yao, hata niingie nafasi hii, nafasi yenyewe haina jina ya nafasi, lakini ina nafasi ya hii zambi. Mimi nina uwezo ya kuingia hapo, nina utakatifu na nafanya hapo miaka 10, miaka 5, miaka 2, miaka 1, Na ndaparudia na sikumkosea Mungu, sababu ninaelewa hii moja nina uwezo dhidi yake. Ili uwe na uwezo dhidi ya ile, inaomba ufike ile kiasi yenye Paulo alisema sisi tumekuwa wafu kwa dhambi, lakini hai kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Inamaanisha kwamba ipo nafasi nyingine hata tuingizwe katika dimbwi ya dhambi, haina uwezo juu yetu, kwa sababu viungo vyetu vilishaka kufa na uhai wetu ukafichwa ndani ya Yesu Kristo. Na tuone na tuione na tuisikie, masikio yetu haisikii na macho yetu haioni na mili yetu haisisimuki na mioyo yetu haipokei, kwa sababu sisi tuko wafu. Oro aliyemfu hasemi, haneni, hakuli, hafanyi lolote. Cha pili, unasikia kama sijakuwa mhubiri hapo bado ningali mwalimu. Cha pili, ili uimarishe yaliyopungua, ukishaelewa unayoiweza, inaomba mengine we peke en âme et en conscience, ujue we peke bila ya mjumbe, bila ya sauti, bila Roho Mtakatifu, wewe mwenyewe binafsi unaelewa kama hii siiwezani. Kimya inaingia. Inatakiwa wewe mwenyewe uelewe, ni kweli niko miaka fulani nimeokoka, ninaimba, ninaomba, lakini maisha yangu mungali mapungufu. Unaweza fika hata level ya reverend pastor, ya mzee wa kanisa, ya mjakazi, ya mjalume, lakini aliye na macho saba akikucheki anagundua muweye muko insuffisance. Amen. Niliwaambiaga kanisa la Nayoti, sipendi muende superficiellement, sipendi muwe na mizizi ya imani ya yuluyulu, lakini inafaa muhakikishe imani yenu ile tunaitaka racine principale, sio kwa Kiswahili nitaisemaje, niseme basi mzizi mkubwa, muhakikishe imezama ndani ya neno la Baba, ikinyonya uwezo iliyomtosha Yesu kaburini. Ili mfike ile level, inaomba ujicheki mwenyewe, uko unaelewa hapa ninaweza, lakini hapa ujumbe ya leo inalenga mapungufu. Amen.
Amen.
Mimi nasema amen. Ambia aliye pembeni ungali na mapungufu, usimwogope. Mwambie ungali na madhaifu fulani, mwambie yale uyaimarisha asubuhi ya leo. Que Dieu vous bénisse à jamais.
Amen.
Mimi nasema Mungu awabariki daima.
Amen.
Ili uimarishe yaliyopungua, utakuwa na idadi, utahakikisha hii ninaiweza, lakini nikifika hapa ninasikiaga sawa vile vitu haviendeki. Sikia kitu ambayo Roho analeta mwakili yangu. Hata kama Mwira anaweza simama hapa anahubiri, mnapiga makofi, kwaya makerubi wanaimba neema, amani, Penueli. Faites attention, nous qui servions Dieu. Faisons attention. Mikono ya watu ye banatupigia ma félicitation ze banatupatia zisitusahaulishe kujicheki. Hata kama watu wanaweza kushangilia huduma yetu, wanaweza kufurahia huduma yetu, lakini inaomba flèche ya retour inirudilie mie Mwira nijiulize, vile watu wanavyoniona na ndivyo nilivyo, au kuna kitu wasioielewa, lakini mimi mwenyewe ninajuaga kama pamoja na kuimba na kuhubiri, pamoja na chakumi na sadaka ninazozitoa, lakini ningali na ulema. Mnataka niwapake mafuta basi? Kwani mnastahili mpakwe mafuta, nitawapaka mafuta. Kwa kuna stahili tuwaonye, tutawaonya. Kwa kuna stahili tuwakemee, tutawakemea. Sikia niwaambie, kama unataka kila leo mbingu zikuhudumie.
Mafi inaomba pamoja na watu kushangilia huduma yako. Mesa unafika nyumbani unajiuliza, Baba, vile nilivyohudumia na ndivyo nilivyo, au neema yako tu ndio ilinitumia? Juu kuna nevo le neema ya Baba inatutumiaga. Jiulize wewe peke kwenye punda ilisema, mbona mnanyamaza? Kwenye Balaamu anatabiri, me eske unamwona mhesabu ya manabii? Eske unamwona muidadi ya manabii? Iko kiwango yenye mbingu zikitaka kujitukuza zinaweza tumia haizuru nani na haizuru namna gani. Qu'importe votre position spirituelle, votre dimension, votre état d'âme, mais kama mbingu zinataka zitimize makusudi yake, mimi nakosa neno, zinatumia hata lijiwe. Haiwezekani unatuimbiaga leo uko lijiwe yenye Mungu anatumia tu kusudi afanye nini? Kusudi atukuzwe na timize mapenzi yake. Hata Mungu angenifunulia mapungufu yenu ninyi nyote, lakini ninaweza kuanzia wapi ili nianze ambia huyu yako mapungufu ni haya, na wewe yako haya, na wewe yako haya. Wakristo wanayoti mlioingia asubuhi ya leo, mbele yetu kuko kitu yenye mbingu zinatuandalia. Mesa ziko zinasoma, zinaona uwanja bado kungali mapungufu, alafu ile mapungufu lazima yarekebishwe. Haleluya. Kiswahili nzuri itaeleweka. Mtu anaweza imba mzuri, anaweza omba, lakini kungali ile mnaita mkiswahili maalakini. Mfano, unaimba mzuri mimi unakuwasika haraka. Unakuwaga na karama zizuri za ufunuo me hauonekani. Unakuwaga mhubiri mzuri, atukaa unakuwaga mhubiri mzuri me unakwepa mafungo na maombi ya watumishi. Uko mzee wa kanisa unatubarikiaga meza na unatuombeaga, lakini wewe mwenyewe hauwezi totaliser 30 minutes en état à genoux en train de prier. Mais tu es un serviteur de Dieu. Ni mapungufu. Haleluya. Ninasema haleluya. Ninafurahi kwa sababu niko naona nyuso zenu mnanifuata. Sikia. Sikia. Asubuhi ya leo neno la Mungu linakuja linasema uwe mwenye kukesha ukaimarishe yaliyopungua. Ile ile ulimi unatuimbishaga mo maabudu, ye unatuimbishaga mo nyimbo za sifa, me ile ile muweye mnakuwa kabulema kakutetana sana. Sana. Ambia aliye pembeni, Mungu hayakusaidia kuelewa yako mapungufu. Ninawaombea wanangu. Ninawaombea wanangu ninyi nyote. Roho Mtakatifu, le Saint-Esprit qui illumine l'intelligence. Roho Mtakatifu anayeangazia akili. Asiangazie akili leo, aangazie zamiri. Mungu akupe neema kugundua pamoja na kumtolea Mungu sana. Pamoja na hivi ninapenda kanisa letu, pamoja na hivi ninapenda mchungaji, pamoja na hivi ninapenda madhabahu yetu, pamoja na hivi ninapenda huduma, lakini Baba nisaidie kuimarisha yaliyopungua katika maisha yangu, sababu mbinguni hakutaingia chochote kilicho kinyonge, na unyonge wetu tunaweza kuingia katika, oh haleluya, katika chumba cha mfinyanzi. Naweza kutufinyanga tena. Haleluya. Ninasema haleluya. Ili uimarishe, twende ubaoni, narudi tena kama mwalimu. Ili uimarishe yaliyosalia huko CELPA. Mnaweza kuisoma moja mbili tatu.
Nifanyeje ili nayo
Tusome tusikie sisi tulio huku.
Nifanyeje ili nayo yaimarike?
Haya, baada ya kugundua iliyoimarika, pili isiyoimarika, kuna swali la tatu: nifanye nini? Amen. Nifanye nini?
Nini?
Mungu anipe neema. Na niliwaambia furaha yangu mie Mwira, furaha yangu ni kuona hili kanisa mnaimarika, ni kuona mnajazwa Roho Mtakatifu, ni kuona mnakesha, ni kuona mnaoga wa dhambi. Mtu hasikii hapa. Ni kuona mna hamu ya kwenda mbinguni. Sikia niwaambie, msiwe na mioyo tofauti na ile wakati ya Pentekoste. Wakati ya Pentekoste Petro anasimama na hubiri, saba tu walisikia wakasema, tufanye nini tupate kuokoka? Oh, haleluya! Ukishagundua mapungufu ndani ya maisha yako, mimi sikuwapea ile, lakini mimi ninayo kwa matayarisho yangu hapa. Ulizo ya ile ya tatu, nifanye nini ili hii nayo imarike? Inaomba ile bado kutoimarika, ile bulema yako, ile madhaifu yako usinormalize. Unipe Kiswahili. Usifanye kuwa yako, usifanye kuwa ya kawaida. Usione saa vile kufa bandi kubuka haiko minjo wa kwanza. Usione sawa vile unavaa mwili. Ninaiba kidogo mconclusion, mimi kwa sababu tulifundisha wiki zilizopita. Mathayo sura 5 aya ya 48 ndio itakuwa conclusion yetu. Iweni wakamilifu kama vile Baba wa mbinguni alivyowaita alivyo mkamilifu. Hatutania madhaifu muimani yetu. Dhambi itakutwanga chini leo, lakini wewe utajikaza kesho wewe ndio itwange chini. Utashindwa leo, lakini kesho utajitahidi ushinde. Haleluya! Hakuna vya kujifariji kama walinikwaza leo na nikasikia mimi nakwazika, ndafanya nguvu maraba kesho wakinikwaza nisikwazike. Haleluya! Muwe na hatua polepole za maisha ya kiroho. Le changement, c'est un processus. Mabadiliko quelquefois haikuje tu d'un coup. Kuna mengine inakuja hatua kwa hatua. Mimi naingia mu vitu ya mwili. Niliambia batu benzangu ba fana ya Kabumbu benye bali critiquer équipe yetu RDC. Mimi usiku nililala na amani. Nilijua RDC ishakuwa na nguvu mkabumbu. Juu ça faisait des années et des années tunaishia ku huitième de kuma phase za chini chini. Lakini leo maraba tulitoka ku quart de finale tukaenda ku demi finale na tukaenda kucheza kwa éliminatoire ya troisième. Jusque là, kama uko mtu mwenye ana akili ya kufikiri, unasikia kama kwenye wanatoka na kwenye wanaelekea ni mbali. Heureusement walimu wenzangu wako hapa. Mtoto anatoka mu 50% anaenda mu 60%, anaenda mu 70%, unapaswa kumféliciter, unapaswa kuelewa iko anatoka kuma moyenne, iko anaenda kubujeni. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakutakia basi nikufariji na kuluma na ngubuhe. Mimi nataka nikulume na nikupulize. Kama unakwazikaka mara 10 kusiku, mimi nakutakia maraba leo ukwazike mara 5. Mara usikwazike leo mara 10. Kwa vile mimi najua unakwazikaka mara 10, mara ukikwazika mara 5 leo ndafurahi. Sasa mimi najua ulishashinda hatua 5. Hivi leo dimanche utakwazika ne fût-ce que 5 fois. J'ai l'espoir en Jésus-Christ que kesho lundi utakwazika mara 2.
Ndiyo, amena.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mimi najua mercredi utakwazika limoya. Na mimi najua ikifika dimanche saa leo utakuwa ulishaimarisha vile vilishapungua. Oh, chapa makofi kwa Yesu, sema ndio. Hivyo uwe na bidii.
Nasema ya kwanza uifanye nini? Usiipende, uichukie. Na nyuma ya kuichukia, angalia azako za kilalo inavukiaga hapo. Ya tatu, sikia kujiemprunter nafasi au njia au voie, mlango ya kutokea. Haleluya! Mimi nasema haleluya. Unakuwaka Mkristo mzuri humu, unaimbaka vizuri. Mimi naelekea baba ndami mama na mola kwenge nina ya alisidi. Mnaimba mzuri, memundoa zenu mna mapungufu. Hawa mama wanafurahi juu mimi nawashambulia na nyie mnapiga ngoma vizuri na mna vipawa vya ajabu, memundoa zenu mko na mapungufu. Na sisi wahubiri tunahubiri vizuri, memgestion ya faranga tuko na mapungufu. Muiangalie. Amen. Aba bajene hapa, aba bajene mnaona wanaimba, tunafurahi, wanaimba vizuri, wanapiga ngoma vizuri. Mungu habari ya kuchumbia na kuchumbia wana mapungufu yenye haifanani tena sura yao ya Ukristo. Ujumbe ya asubuhi ya leo inaambia Wakristo wanayote tutengeneze yaliyopungua. Anasema tutengeneze yaliyopungua. Si anyamaza bado, anasema tutengeneze yaliyopungua. Tufanye evaluation maisha yetu. Mbingu ziko na miujiza ya ajabu, kuko vitu vya pekee iko mbele yetu. Na ujumbe wa asubuhi ya leo inaomba kwanza priority ni kukarabati yaliyopungua. Haleluya. Unaweza enda twende nukta ya pili. Kusudi ni niheshimie muda, inabakia na dakika chache tu. Mungu awabariki.
Amen.
Twende nukta ya pili. Nilipaswa kufundisha nukta tatu, lakini nafundisha mbili. Sababu nilipaswa nifundishe hasara ya kutokuimarisha yenye imepungua maisha yetu. Lakini mwache nifundishe tu ile itakuja baadaye. Nifunze juu ya uzuri. Uko tayari? Nifunze juu ya uzuri wa kuimarisha yaliyopungua katika maisha yetu ya Ukristo. Amen. Aya ya 4 pale kwenye nilisoma inasema hivi katika jina la Yesu. Lakini tunayo majina tunayo au unayo, nadhani unayo. Lakini unayo majina machache. Ni vile katika Sardi watu wasiotia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Kama mwalimu pale nimetoa hapo maneno matatu. Haleluya. Mnaona kama kuna vitu fulani niliruka sana pale sababu ya muda. Mtakuwa ipata kumedia. Amen. Niliruka mbinu, mnaona pale. Ili uimarishe yaliyosalia, ukishamaliza kuyaimarisha, zipo faida zifuatazo. Ya kwanza ni pale kwa aya ya 4, aya utaingia katika mabaki yenye kufurahisha moyo wa Mungu.
Amen.
Haleluya. Ninawaombea Wakristo, hata hawa watumishi wenzangu ninawaombea, hata nyinyi mlioingia na wageni, mimi nawaombea muingie katika sehemu ya watu wenye Mungu atajivunia, ya watu wenye Mungu atajitapia. Akiangalia kidole chako anafika nywele, aseme kama vile alisema kwa Ayubu, umemwona mtumishi wangu, umemwona mwimbaji wangu, umemwona mchungaji wangu. Baba akiniita hivyo ndafurahi, ndalala na viatu. Uzuri ya kuimarisha iliyosalia ni kwa sababu tutaingizwa katika wachache, le rest mabaki. Tutaingizwa katika wachache ambao mbingu zingali zinajua hata nimeshindwa na hawa, lakini hawa wanakuwa faraja kwangu. Na watakieni muwe maji baridi kwa mbavu za Yesu Kristo, muwe maji baridi kwa Kwa pale kwenye walipigaga Yesu mishale, akiwaangalia asahau mateso ya Golgotha. Amen. Wangapi wanasikia sawa wanaweza kwenda leo na decision ya kuimarisha vyenye havijaendeka maisha yao? Hakuna wewe wanasikia sawa vile walishakuwa na ile madecision. Mungu awabariki sana. Hata na mimi niko na mahubiri, na mimi ninatakiwa kila leo nijicheki nione ya wapi hayaimariki. Na mpenda Paulo anasema mimi sijizanii kwamba nilishakafika. Lakini angalia mwanaume mwenye anasema hayafika. Anasema mimi napiga mbio sana nikisahau yaliyo ya nyuma, nikichuchumia yaliyo ya mbele. Mimi napiga ngumi muhewa, ni mnaanza nagombana na hewa. Niko napigana nishinde, nihakikishe nimefikiria vyenye vilituma Kristo ananishika. Oh, haleluya. Mungu anipe Wakristo wenye kukamilika. Kwaya zetu zinakamilika. Wakristo wanakamilika. Madhabahu ya inakamilika. Amen. Ya pili, tunaweza enda B. B yake inasema utastahili mbele za Baba Mungu wako. Kama niseme Kiswahili dhaifu, utaujenga moyo wa Mungu. Utafurahisha moyo wa Mungu. Hata sisi wazazi, hata sisi walimu, tukiona mtoto mwenye kuwa anatumika na madhaifu, roho yetu haibarikiwi. Mimi sipendi kutromper vigilance ya basurveillant. Olo surveillant wetu Roho Mtakatifu, yeye anajua na vya ndani. Unaweza tromper vigilance ya hii madhabahu ya hawa watumishi. Wanazania ume huyu huyu, lakini ndani kuna madhaifu. Hao wapendwa wenzangu walitoka Videka ni wazee yetu ya kanisa. Bale ndio walinituma huko. Wakitaka wanaweza niomba tena mimi narudia. Wote wawili ni wadirecteur wanaelewa. Sasa nilisoma troisième primaire. Tukakuwa na mwalimu wa ajabu. Nilisema vile mafundisho ya baba jana. Ule mwalimu sasa directeur anakuja kuchunguza ufundi wake wa kufundisha. Alikuwa anatuprevenir, anatuambia directeur ataingia humu leo. Nyi wote mwenye anajua aje anatia mkono ya kuume. Mwenye hajui aje anatia mkono ya kushoto. Anatrompe vigilance ya nani? Sasa directeur anaingia, anaona mwalimu anauliza, si wote mikono yu. Directeur anasema très bien. Watoto yake wote wako appliqué. Nino alikudanganya. Yeye peke sasa anapitisha macho, anaenda anaangalia ndani, anatia mkono ya kuume, ndio anafanya nini? Na mwanajua anatia ya kushoto hafanye nini? Mais directeur sawa anatuuliza mtu aseme ule mama ndio mwabuyungu. Mtu aseme kwa pechi hapa. Anatuambia rafiki yangu usinipatishe haya leo mbele ya directeur. Na naanza naambia wale baburike, mimi najua wewe haujiliage huko. Mimi mara leo kwa mkono, kwa natia tu ya kuume, ya kushoto. Mimi nasaidia directeur, utakuwa unaangalia anatia ya kushoto. Ndio unauliza. Utaona kama mwalimu wangu alikudanganya. Me aliyetuita ana macho saba. Oh, akisema macho saba ina maana vision yake inakamilika. Hawezi kumficha chochote. Hakuna siri nje na ndani anasoma. Muache muimarishe aliyopungua, macho yake kituangalia acheke, afurahi, asikie faraja, aseme mnastahili. Naelekea kumaliza. Tutastahili ana be ustahimilivu wetu. Wakati Baba atatupa kustahili, cha kwanza atakapoona yaliyopungua yote yameimarika katika maisha yetu, atatupa kila chochote kinachohitajika kwa maisha yetu. Mbele nisome Biblia, mlishaona kwa tutasoma? Mlishaona kwa tutasoma?
David umechelewa. Mwisho wala kwetu tutasoma wapi? Mseme sisi huku tusikie. 60 na aya ya 5. Mbele tusome pale. Ninataka nilete changamoto. Mnaelewa yapo mambo mengine haiko shetani anaichelewesha. Ni maisha yako ya kiroho ndio inaichelewesha. Amina kanisa la Nayoth. Yapo mambo mengine haiko wachawi. Huko ndivyo tunaweza fika kwa wazee ya kanisa. Shetani hawezi kutuzuia tena. Hakuna mwenzangu naye bandiwa imani mwenye iko mwanitie moyo hivi niliacha nyumbani. Huko ndivyo yenye mie unaweza niletea ujumbe unasema wachawi banazuia. Mimi najua ni kazi yao wazuie. Na eske kweli wanaweza nizuia?
Hapana.
Ile ni kujitapa tu, ni kujimete, ni kujitia. De kuko niveau zetu tunafikaka hapo za kilo. Shetani akandike akandule hawezi kutubloke. Bachawi baloge balogolole kiplevu kineje bietu ni bietu. Habana droit kusema no. Sababu mbingu zilishaka sema zamani. Mbona hawa hawasemi na niko na interprete wimbo yenye waliimba? Ndio bawapi hapa wenye hawatie mwenzao moyo. Mimi nilipiga mikono sasa mko mnaimba. Mimi naanza ubiri, mnaanza niangalia sasa vile ngwe naangalia mfaranga. Mniangalia. Haiko nyinjo mliimba akisema ndio, nani awezaye tena kusema hapana? Sababu uwezo wake unapita akili na fahamu zetu. Kuko niveau yenye haiko probleme ya wachawi, haiko probleme ya balozi, haiko probleme ya blocage, ni probleme ya état d'âme. Niliwaambiaga siku moja huko. Nani mwenye iko na mtoto ku maternelle? Mtie vidole hivi. Mimi naona mama Kurone, mimi naona madame, wenyewe madame nani tena? Madame Boroto, papa Abele na nyi wote hapa. Pale bagra banapika tu ndio ma distinction na ma grande distinction. Mlishaona? Baba Masibu Shekina. Sio na Shekina. Analeta 90%. Kisha unamwambia Shekina, nikupatie kado gani? Shekina anasema iPhone. Est-ce que tu vas acheter ça pour Shekina vraiment? Ma fille Laurence, tu vas acheter ça? Même si Abel anajisimama kwa anasema, oh, mtoto yangu ni wa kizungu, mimi nataka muuzia iPhone. Kweli? Nini inatuma unamnyima Shekina ile telefoni na mikono yako ina uwezo? Miaka inakataa. Niambilie aliye pembeni, mchungaji anataka maliza.
Mchungaji anataka
Muulize, ulishaona vingali inapungua imani yako? Mwambie vile mimi nasema. Umwambie ile ndio dossier inazuia Mungu asikujibie. Mwambie shetani ana probleme juu yako, naye anaanza kuogopa. Utukufu tunatoka nayo mwa hii kanisa, ye tunatoka nayo sasa tunaomba, inatuma mapepo inatuogopa. Haiko dossier ya ibilisi, ni dossier ya maisha yako ya kiroho. Ungali na mainsuffisance na mbingu ziko zinaangalia, siwezi kupa hii nawe yaimarika. Mukisha tengeneza yaliyopungua, fanya projection. Mukisha maliza yaliyopungua, mnaimarisha. Isaya 60 aya ya 5. Tunaweza enda. Ambia aliye pembeni, ile ni yako.
Ile ni yako.
Mwambie tena yako ile. Mgeukie mwambie, lakini imarisha vingali madhaifu mwe. Mwambie ukisha imarisha ile msemo ni yako. Uishafika.
Ndio.
Soma katika jina la Yesu. Tunaweza enda. Musome na sauti moja, mbili, tatu.
Ndipo utakapoona na kutiwa nuru.
Mgeukie mwambie aliye pembeni vipi? Ndipo utakapoona. Wakati gani? Utakapoimarisha yaliyopungua, Ndipo utaona na kutiwa nuru. Mkato hii ya pili, utakapoimarisha yaliyopungua. Cha pili, moyo wako utatetemeka na kukunjuka. Watu hawasikia hata. Utakapoimarisha yaliyopungua, soma ya pili, moyo wako utatetemeka na kukunjuka. Haleluya! Cha tatu, kwa kuwa wingi utafanyaje?
Utageuzwa
Pole pole. Kifaransa ndiyo inazungumza vizuri. Kiswahili inasema wingi wa bahari, lakini Kifaransa inasema richesse, butajiri yenye inakuwaga mumai itakuwa ya
Amen.
Nini vile nani anajua butajiri moya yenye haipatikani nchi kavu mpaka uchimbe? Kila mtu aseme ndiye anajua. Oro tu ndio unajua. Diamant tu ndio unajua. Kasi tu ndio unajua. Tourmaline ndio tunajua. Mwambie aliye pembeni, vile vyote utakapoimarisha yaliyopungua vitafuatana na wewe. Mwaka huu Baba akutendee mambo ambayo sasa yafanya moyo wako utakunjuka. Oh, maride zitatoka. Watu hawanisikii. Kuna baraka zingine Mungu akitubariki zo peke zinakimbiza frustration, zinakimbiza boga, zinanyorosha hata afya, zinanyorosha hata mgongo, hata sura inapata te. Yapo mambo mengine Baba akiyafanya maishani mwetu, roho zetu zinaanza cheka na hauziambie zicheke, zitafurahi na hauziambie zifurahi. Roho zenu zikunjuke. Mwaka huu Baba anataka mtengeneze yaliyopungua, maana anawaandalia mambo ya ajabu. Haleluya. Mkato iko msome ya kufuata. Utajiri wa mataifa. Ona mko mnasoma moja mbili tatu.
Utajiri wa mataifa utakuajilia.
Twende en français. Quand les trésors des nations viendront à toi.
Amen.
Wakisema utajiri, Kiswahili haielezi. Mais wakisema trésor, donc y compris kila kitu chochote cha valeur. Nyumba zao zizuri, gari zao zizuri, akili zao tunazipie banageuka bajinga. Kila trésor yote ya manation, haiko ya nation, naza nation c'est oublié là-bas je crois. Donc trésor ya toutes les nations itaturevenir. Nilishaga baambia kama hata tuhubiri sadaka, hata tuhubiri kuinuliwa na kubarikiwa, tutakuwa tunamaliza na mambo mawili: kuambia watu watubu dhambi na kuambia watu waende mbinguni.
Amen.
Trésor ya pekee yenye hata taifa moja haijawahi kuona ni kuingia katika mbingu ya Baba. Finalité ya kuimarisha vilivyopungua katika maisha yetu ni siku ya parapanda tukanyage mbingu ya Baba. Mimi napendaga video ya tatemo ya mchungaji wa zamani, nadhani na nyinyi mnaiona. Anasemaga hivi, natamani niende mbinguni.
Amena.
Mshauri ile video ya ule tate, natamani niende mbinguni, na anasema sina hitaji nyingine, hata nife nitamuona, hata kwa parapanda nitamuona, kwa sababu mzamiri hamuna reproche. Conclusion yangu ni kubambia Mathayo sura 5 aya ya 50, sorry, Mathayo sura 5 aya ya 48. Msome katika jina la Yesu.
Tunasoma katika jina la Yesu. Mwende na sauti.
Basi nyinyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Basi mkato iko, ninyi mtakuwa wakamilifu kama vile Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Amen.
Ili mpokee yenye kukamilika na nyinyi mtakamilika.
Amen.
Ili mpokee isiyokuwa ya kawaida na nyinyi mtaacha kawaida. Mtatengeneza yaliyopungua. Mtafanya liste mwa hii mwezi, muhakikishe mko na combat ya mainsuffisance ya maisha yako. Angalia nini ndio unawezaga, nini inakushinda. Ile inakushinda uifanyie vita tangu tarehe ya leo. Mumaombi yako ndio unaisema, Baba, sipendi hii, hii siipendi. Ukilala ukiamka unahitaji maombi, madhaifu hii siipendi, kama kukwazika sipendi, kama kutokusamehe sipendi, kama kuna dhambi imenishinda sipendi, kama kutokutoa sipendi. Baba, inafaa uirenonce, inafaa uiavue. Que Dieu vous bénisse. Mungu awabariki kwenye mchana wa leo. Baba anawaambia mtengeneze yaliyopungua ili mpate kustahimili kupokea ahadi, lakini na kurithi uzima wa milele. Mtakamilika kama Baba wa mbinguni alivyokamilika.
Amen.
Mwenye anasikia kama ataombea mapungufu yake asimame. Wazee wa kanisa mjiunge na mimi hapa. Karibu sote hapa. Inua mikono yako tu miwili, uitenge tu kwa namna hiyo. Watumishi mnyanyue mikono juu. Hivi niko naomba wewe uliye mbali na uliye karibu naye nisikiliza na kunitazama, usiende unaombaomba tu kwa kuitikia tunayoiomba, lakini uende unataja ile nizamiri ni kuonyesha ndio mapungufu yako ya maisha ya kiroho. Ile mainsuffisance ndio yende unataja sasa, watumishi wako wanaomba, unasema Baba, hii mimi nairenonce leo, hii mimi naikataa. Baba Mungu uliyeumba mbingu na nchi, katika tarehe ya leo tunasimama kwa madhabahu ya Nayoti tukiwaombea hawa wote ambao wanasimama mbele yako, uwape neema ya kutengeneza iliyopungua katika maisha yao. Kila ile yote ambayo wameshindwa nayo leo waondoke na nia ya ushindi, leo waondoke na decision ya ushindi, leo waondoke na nguvu za ushindi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninawaombea Bwana ushindi dhidi ya madhaifu, dhidi ya mapungufu, dhidi ya ile ambayo inayovamia maisha yao, inayowazuia wasipokee ile ambayo unawaandalia. Maana iko kitu ambayo unaandaa, lakini unachunga watengeneze yaliyopungua katika maisha yao. Asante kwa kuwahurumia, asante kwa kuwaimarisha, kwa jina la Yesu, amen. Mketi. Nani anasikia anaweza kuamini Yesu Kristo na kubatizwa katika maji mengi? Labda umeingia katika ibada ya leo, lakini bado hujabatizwa katika maji mengi. Siku nyingi unaingia kanisani unasikiliza neno la Mungu, lakini ukitaka kuamua kumfuata Yesu unaoga wa dini, unaoga wa watu, unaoga ya marafiki. Lakini tarehe ya leo Biblia inakuambia ile ni mapungufu katika maisha yako. Na wewe kuimarisha yaliyopungua maishani mwako ni kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha. Kama upo, usisikie oga, usisikie haya. Unaweza kunyosha kidole chako na tunaweza kukuombea kama upo. Kama haupo, Mungu awawezeshe na Mungu awe pamoja na ninyi nyote katika jina la Yesu. Amina. Mungu awabariki.
Amen.
Ninasema Mungu awabariki.
Amen.
Nasema tena Mungu awabariki.
Amen.
Nasema tena Mungu awabariki. Awape ushindi juu ya ile mapungufu.
Amen.
Uhakikishe nimeishinda, uhakikishe nimeimarika. Ubarikiwe kwa jina la Yesu. Amina.